Mmepewa chombo hichi kwa ajili ya kurahisisha utendaji wenu wa kazi. Tunaposema utendaji wa kazi ni ninyi kuwafikia wananchi wenu kwa karibu na kuwahudumia. Najua mnaweza mkatumia vinginevyo kama bodaboda, kwenda kuchotea maji za nyumbani, lakini nataka kwenye mindset zenu zi reflect kwamba tumepewa pikipiki hizi kurahisishiwa majukumu kwa ajili ya utendaji wetu wa kazi. Sitegemei kabisa kwamba itakwenda kwa bodaboda. Sitegemei itakwenda kwa chombo cha kubebea maji nyumbani kwako. Sawa, unaweza ukabebea, lakini itimize wajibu kwanza. Kwa hiyo niwaombe, hivi ni vyombo vya moto, mkavitunze na mjue kabisa pikipiki hizi kila mmoja anatamani kuwa nayo. Nyinyi leo kata ya Mswakini, kata ya Naalarami na kata ya Selela mmepata bahati ya kupata nyinyi kabla wengine. Wengine washapata lakini nyinyi mmepata leo. Kwa hiyo mimi kwa niaba yenu na kwa niaba ya waheshimiwa madiwani niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyoendelea kuturahisishia sisi watendaji wake wa kazi kwenye maeneo yetu haya kuweza kuwafikia wananchi. Sisi sote kwa pamoja tuendelee kumshukuru sana, na kikubwa tunachoweza kusema tu tuendelee kumwombea kwa Mungu, Mungu aendelee kumpa maisha marefu ili angalau hizi huduma tunazoendelea kuzipata tuendelee kupata leo na kesho.
Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio rais wa awamu ya sita. Ametupatia pikipiki hizi tatu kwa ajili ya kuwapatia watendaji wa kata waweze kutimiza majukumu yao. Kwa sisi kwa niaba ya management nishukuru serikali kwa kutupatia hizi pikipiki, na tutakapokwenda kuwapatia basi tunaomba mkazitumie ipasavyo. Zaidi sana kwenye ufuatiliaji wa mapato, kwenye ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliyopo kwenye maeneo yenu, lakini na utoaji wa huduma kwa wananchi.